Hello, hi. Today it's a very very beautiful day na leo natamani kushare na wewe very very interesting topic. So make sure you pay attention to the end. Actually nakumbuka mimi mwaka 2018 wakati namaliza na GPA yangu hii ya 4.9, naamini utakuwa unaiona hii GPA yangu hapa ya 4.9 na civil engineering yangu. Nilikuwa najua yani ukiingia mtaani nilikuwa najua kuna vitu viwili tu, aidha ujiajiri au uajiriwe. Na kwenye kuajiriwa nilikuwa najua aidha uajiriwe serikalini au kwenye taasisi binafsi au I mean makampuni binafsi. Lakini pia kwenye kujiajiri nilikuwa najua kuna njia moja tu ya kujiajiri, aidha ujiajiri kwa kufungua kampuni yako mwenyewe au ujiajiri kwa kufanya mishe nyingine ambazo hazihusiani na nini, ambazo hazihusiani kabisa na career yako, I mean hapa civil engineering yako. So kama huyu ni wewe, ulikuwa unaamini hivi, basi leo naomba nikurekebishe kabisa. Mambo hayako hivyo. Kuna option nyingi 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 sana ambazo wewe unaweza ukazifanya ukiwa umemaliza hizo diploma yako au bachelor yako ya civil engineering, nje tu na kuajiriwa, nje tu na kufungua kampuni yako ya nini, ya ukandarasi. So make sure una pay attention kwenye video hii mpaka mwisho, kwa sababu ndani ya video hii nitaenda kukwambia skills zaidi ya tano. Skills zaidi ya ngapi? Zaidi ya tano ambazo wewe kama civil engineer au civil technician ukiwa nazo unaweza ukatengeneza kipato kizuri sana kwa kujiajiri mtandaoni, kwa kujiajiri mtandaoni. So make sure you listen to the nini? Make sure you listen to the end. Skills namba moja kati ya hizi skills tano ambazo ukiwa nayo inaweza yani unaweza ukaingiza kipato kikubwa sana mtandaoni bila wewe kuwa na kampuni yako, lakini bila kuajiriwa, aidha kwenye I mean kwenye taasisi za kiserikali au taasisi za makampuni nini, makampuni binafsi. Lakini pia hata ikitokea umeajiriwa, basi manake ukijumlisha na hizi, manake unakuwa una uwezo wa kutengeneza kipato kingine kikubwa cha nini, cha zaidi. Skills namba moja ambayo ukiwa nayo inaongoza kwa kutengeneza kipato mtandaoni tunasema ni design and drafting. Design and drafting. Design and drafting. I mean ukiwa unajua CAD, ukiwa unajua CAD. Na CAD hapa nayoiongelea mainly naongelea AutoCAD 2D na Civil 3D. Ukiwa unajua hii, ukiwa una skills ya design and drafting, maana yake ukiwa unajua CAD ni skills mojawapo ambayo inaongoza sana kwa kutengeneza kipato mtandaoni. Ambayo ndani ya design and drafting hapa maana yake unatakiwa ujue Civil 3D. Ambayo ndani ya Civil 3D maana yake una uwezo wa kufanya design za miundombinu aina ya barabara, una uwezo wa kufanya miundombinu ya design ya pipe works, I mean pipe network zote, lakini pia una uwezo wa kufanya design ya miundombinu ya tunasema stormwater drainage, sawa? Kwa hiyo hapa ndani ya Civil 3D maana yake kazi unazoweza kuzifanya zinaweza zikawa ni grading, corridor design na pipe network design, lakini pia na drainage design. Mbili, pia ndani ya design and drafting maana yake unatakiwa ujue AutoCAD 2D, ambayo ndani ya AutoCAD 2D unaweza ukaja ukafanya 2D drafting, unaweza ukaja ukafanya site layout planning, lakini pia unaweza ukaja ukafanya tunasema kuchora, tunasema zile as built drawing, au unaweza kuja kufanya detailed design. Lakini pia ukiwa unajua program zingine kwa mfano kama Revit, si ndio? Program kama Revit inakusaidia tunasema kwenye kufanya modeling. Yaani unajua watu wanaamini kwamba ukitaka kuchora labda majengo kwenye 3D, I mean hizi building kwenye 3D bila kufanya structural design lazima labda utumie, tunasema lazima utumie ArchiCAD, lakini sio. Ukiwa una uwezo wa kutumia Revit una uwezo wa kumodel jengo, yani kulimodel lile jengo likawa linaonekana linavyoonekana kwenye visualization ya nini, ya 3D. So miongoni mwa skills ambazo unaweza ukiwa nayo pia, yani ukiwa unajua kutumia program ya Revit, na yenyewe pia inaweza ikakusaidia kutengeneza kipato, ambao kwa kutumia Revit unaweza kuja ukafanya building information modeling and structural integration. Yani wakati una design huku kitu kile kinakuwa kinaonekana kwa upande wa nini, wa 3D modeling upande wa pili huku. Kwa hiyo ni skills namba moja. Nimekwambia design and drafting, ambao ndani yake hapa naongelea Civil 3D, ndani yake naongelea AutoCAD 2D na ndani yake pia naongelea na nini, na Revit. Na nyingine pia inaweza ikawa tunasema ni MicroStation. Hii ni kwa ajili ya kufanya infrastructure modeling for transportation project. Alafu skills nyingine namba mbili ambayo inaongoza kwa kutengeneza kipato mtandaoni, na wewe ukiwa nayo itakusaidia kutengeneza kipato kikubwa mtandaoni, tunasema ni structural analysis and design. Structural analysis and design, au kwa neno moja tunaweza tukaja tukasema structural engineering, ambayo ndani yake hapa ukiwa unajua kutumia program kama Plotter, ukiwa unajua kutumia program kama ETABS, ukiwa unajua kutumia program kama SAP F2, ukiwa unajua kutumia program kama STDA Pro, unaweza ukatengeneza kipato kikubwa sana mtandaoni, despite the fact kwamba unaweza ukawa umeajiriwa au wewe ukaamua kujiajiri online full time, sawa? Ambao ndani ya ETABS unaweza ukaja ukafanya multi story building analysis and design. Kwenye SAP F2 unaweza ukaja ukafanya steel, concrete, timber structural design, unaweza ukaja ukadesign madaraja ambayo maana yake hapa, lakini pia na program nyingine nyingine hizo. Kwa hiyo ukiwa unajua, ukiwa una skills ya structural analysis and design, usiichukulie poa, ni miongoni mwa skills ambayo inaongoza kwa kutengeneza sana kipato mtandaoni. So unaweza ukadedicate pia muda ukaona namna ya kuongeza kipato kingine mtandaoni kwa huo ujuzi wako. Alafu skills namba 3 nyingine ambayo inaongoza kwa kutengeneza kipato mtandaoni, wewe kama ukiwa nayo na ukadedicate muda wako full time huko, unaweza ukatengeneza kipato, tunasema ni project management and planning. Yaani ukiwa unajua kutumia I mean program ya Microsoft Project, Primavera V6, Bluebeam Revu na Plan Grid, hizi ni miongoni mwa skills ambazo zinaongoza pia na zenyewe kwa kutengeneza kipato mtandaoni, ambao maana yake hapo unakuwa una uwezo wa kusema kufanya ile project very sorry, unakuwa una uwezo wa kufanya project scheduling, tracking and resource management, lakini pia una uwezo wa kuintegrate level mbalimbali na kazi mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa viko involved kwenye project fulani. Alafu skills namba 4 pia ambayo inaongoza pia kwa kuzalisha kipato mtandaoni tunasema ni cost estimation and take off. Cost estimation and nini? And take off, ambapo hapa maana yake unaweza wewe ukawa unafanya quantity take off, kuna mwingine anaweza akawa anafanya cost analysis, kuna mwingine anaweza akaja akawa anafanya tendering preparation, the BOQ and tender preparation, na kuna mwingine anaweza akawa anafanya valuation. Kwa hiyo ukiwa una hii skills pia ni miongoni mwa skills ambayo yani tunasema ni top earning skills ukiwa unafanya kazi wapi? Ukiwa unafanya kazi mtandaoni. Alafu skills nyingine namba 5 ambayo pia na yenyewe inaongoza sana kwa kuzalisha kipato au kwa kutengeneza kipato mtandaoni tunasema ni geospatial hydraulic and hydrology. Geospatial hydrology and tunasema geospatial hydrology and hydraulic, I mean hydraulic engineering, ambapo ndani yake hapo ukiwa unajua kutumia program za kudesign, tunasema hizi hydraulic structure zote unazozijua wewe, kudesign makalavati, kudesign mitaro, kudesign weir na hydraulic structure nyingine zote unazozijua wewe. Ni miongoni pia mwa skills ambayo inaongoza kwa kutengeneza nini? Kwa kutengeneza kipato. So hapa kuna program nyingi mbalimbali, hizo tu nimekutajia chache. Kuna program kama ArcGIS, QGIS, eClass na nyingine nyingine ambazo zinadili na kudesign tunasema hydraulic structures. Hydraulic structures kuanzia mitaro, ukija kwenye pipe culvert, ukija kwenye madaraja, sijui ukija kwenye kudelineate catchment, kwenye kutafuta sijui Q na mambo mengine mengine yote yanayoingia hapo. So kama utadedicate muda na utataka kujicommit zaidi, ni miongoni pia mwa skills ambayo inaingiza nini? Inaingiza kipato zaidi. Alafu skills nyingine ya mwisho ambayo na yenyewe ni very rare, ukiwa unajua kutumia codes, yani ukiwa unajua kuzitumia hizi tunasema codes mbalimbali, codes and specification mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa maana yake una uwezo wa kuinterpret hizi kodi za steel construction, building construction, design construction, I mean design na nyingine mbalimbali, pia ni miongoni mwa skills ambayo inafanyaje, ambayo inaongoza sana kwa kutengeneza hela. So sijajua ndani ya darasa hili wewe utakuwa umenufaika na nini, lakini mimi binafsi miaka hii wa 2018 wakati namaliza ndo nilikuwa naamini kwamba hamna option nyingine, kumbe kuna option nyingine zaidi ya hizo. Ni kwamba tu unatakiwa ujitoe, kwa sababu hamna mafanikio ya haraka. Haijalishi utakuwa umeamua wewe kuchagua njia gani, aidha kutafuta kazi kwenye taasisi za kiserikali au kukomaa kwenye makampuni binafsi au kukomaa kufungua kampuni yako au kujiajiri solo as solo kwa kufanya tu mambo yako bila kuwa na kampuni wala bila kuajiriwa bila kuajiriwa kwa mtu. So kama umeenjoy basi naomba uniambie kwenye comment hapo wewe umejifunza nini. Na lakini pia kama utatamani kufanya kazi na mimi kujenga ujuzi ambao utakusaidia kupata kazi, tunasema employability skills, kujenga ujuzi wa kazi, technical skills, lakini pia kujenga ujuzi wa ajira binafsi na biashara za kitaalamu au tunasema expert business. Wewe kama civil engineer au civil technician, basi mimi naweza kukushika mkono, lakini pia naweza kukusaidia. Kwa pamoja naamini tunaweza tukapiga hatua nikakusaidia kutoka ulipokuwepo mpaka ulipokuwepo kwa experience niliyokuwa nayo, lakini pia na mambo ambayo nimefanyaje nimeyapitia. So nikutakia wakati mwema. Peace.